Ai, ai, watu wa ajabu wale. Eh? Ati jamaa anakutukana ati tumbo tu.
Kasemaje?
Eh?
Ati nimenona kama nguruwe.
Atumenona kama nguruwe.
Sasa nikuulize, hivi we Mwijaku, we mwenyewe una makalio kama mwanamke, we mwenyewe hatukuelewi, usitufahamu sisi hatukufahamu.
Eh.
Labda tuambie we ni upande gani, uko upande hizi yetu ama uko hiyo upande mwingine?
Yaani mbele na nyuma ieleweki.
Haieleweki bana, yule mtu ana makalio kama mwanamke. Ya pili ni hivi, wanasema tuoneshe mwerevu wenu ndo tujue nyinyi nani.
Eh.
Ati Mwijaku ana shahada ngapi? Ha, kila saa mimi ndo naandikia Mwambino, mimi ndo namwandikia sijui ma proposal, ni mimi ni msomi. Wewe mwenyewe Kiingereza huwezi ongea.
Unajua ule wa Mwijaku mwalimu wake wa Kiingereza ni the same na Ringtone.
Ah? Eh? Kinge.
Mwalimu wake na Ringtone wa Kiingereza ni mmoja.
Sikiza Mwijaku.
Eh?
Wanasema tuoneshe werevu wenu tutajua ni nani. Kama kweli wa Tanzania Mwijaku ndo mwerevu wenu na ndo amepata shahada na ndo yuko vile. Kwanza number 1, Mwijaku wewe hauna heshima na wanawake.
Kabisa.
Wewe kamtusi Nandi tunajua hauheshimu wanawake. Wewe ni Marioo umewekwa na mwanamke kwa nyumba. Tunakujua hizo za ndani.
Ah, ah, ah. Unasema jamaa amewekwa.
Kawekwa na mwanamke, analishwa. Mtu mwenye analishwa na mwanamke ni mtu mwenye anaweza kufikiria babu.
Sha la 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 la.
Ya pili ni ya kwamba wewe na shahada zako ambao Watanzania wanakusifia wewe ndo mwerevu wao. Umepelekwa kotini pale inaitwa kusita ama kusitu, ukishtakiwa na mambo ya kwamba wewe ulipeana utupu ya video ya mwanamke.
Kusi.
Huyo ndo mwerevu wao, huyo ndo msomi wa Watanzania, huyo ndo msomi wa Tanzania.
Ah, ah, ah. Huo ndo anawa represent.
Alafu ya kushangaza sana pia tunaambiwa hizi ni za ndani shehe.
Za ndani shehe.
Hizi ni za ndani shehe.
Za ndani.
Kazaa kijijini Morogoro, kakana mtoto kwa sababu amewekwa na mwanamke, sasa hawezi kulea mtoto. Sasa babu, tunawaambia hivi, weke heshima na Watanzania, weke heshima na Wakenya. Tunawaheshimu nyinyi Watanzania na msiwahi kupimana na Wakenya. Uchumi wa Kenya kwanza, ndugu yangu, ukienda kwa IMF mwambie asome, atasoma nini?
Haiwezi.
Kwani wewe anajua, wewe anajua Kiingereza, atasoma chochote?
Ajua na ukiongea na kizungu utawapoteza.
Nenda kaangalia kwa IMF.
Ongea tu kwa Kiswahili. Kaa kwa Kiswahili ndo wapate ujumbe.
Nenda kwa IMF. IMF kwa Kiswahili nasemaje? IMF kwa Kiswahili nasemaje?
Kule kuna hata tujui tutasemaje pale.
Tujui tutasemaje.
Eh.
Nenda kaangalie, kwa sababu wewe ni una shahada, sijui shahada gani ya Kiswahili ama ni shahada gani. Nenda kaangalie uchumi ya nchi ya Tanzania na uchumi ya Kenya ni mara tatu. So sisi tunawalisha huko, na useme ati tunaandamana, tuna demokrasia nchi yetu, tunajivunia demokrasia.
Ni demokrasia hiyo.
Tunajivunia demokrasia. Inamaanisha tunaweza andamana, tunaweza kufanya chochote na basi tumekubalika. Juzi tumeandamana, mmesaidika, mmepata waegezaji. Sasa tumeungana kwa pamoja. Mtapata waegezaji wapi?
Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.